Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye habari za michezo, na hapa ninaye mmoja kati ya mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Kisugu. Leo amejichanganya ndani ya Bato TV na Nyundo TV. Brother Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu, tuko salama kama kawaida, tuko na afya njema, kwa sababu unajua siku zote binadamu mwenye akili timamu ukiwa unazungumza na wenzio hali ya kuwa ukijitambua kama una afya njema, basi ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kutumia fursa kuendelea kumwomba ili aweze kukulinda, kwa sababu unajua wanadamu tumekuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tumekutana tena na Mwamba Bato TV, Nyundo TV. Kikweli ni huwa nasikia faraja sana kutana nyinyi mara kwa mara vijana wangu, kwa sababu moja ya dhamira na nia kuhakikisha kwamba mnafikisha ujumbe katika sehemu ambapo zinapohitajika na kila Mtanzania anapata habari za michezo kwa kupitia Bato TV na Nyundo TV.
Tunaingia katika wiki ambayo Simba Sports Club inakwenda kucheza mchezo wake wa pili wa kimataifa dhidi ya Power Dynamo. Ni mchezo ambao wengi wanautazama kwenda kuwa mchezo mgumu kwelikweli kwa pande zote mbili. Kisugu, mchezo huo wa kwanza sare ya 2-2 ugenini, mchezo wa pili unakaribia nadhani weekend hii. Vipi hapo?
Kwanza kubwa, kwanza nashukuru kama ulivyosema, mchezo wa kwanza ulikuwa sare, lakini mchezo ambao umeshapita tayari hauko katika mindset za Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi mindset yetu kuangalia kwamba mechi ya marudiano ambayo inafanyika Chamazi pale Complex. Lakini kikubwa niweze kusema tu, mara nyingi nimezungumza ila watu hawataki kunielewa. Nimesema kwamba Simba tunakwenda kucheza katika uwanja mgumu sana. Simba tunakwenda kucheza katika sehemu ambapo fikra za Kisugu, mawazo ya Kisugu, na hisi kama tunakwenda kucheza nje ya nchi, kwa maana ya Malawi, Zambia, Morocco na sehemu nyingine. Na kwa nini? Kwa sababu ukiuangalia uwanja wa Chamazi Complex, Azam Football Club yenyewe haijawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex katika mechi za kimataifa. Ameondolewa mara mbili kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika katika uwanja wa Chamazi Complex. Leo kama mwenyeji mwenye uwanja wake Azam Football Club, mechi mbili mfululizo kwa miaka miwili kwenye misimu miwili anatolewa katika uwanja wake wa nyumbani. Maana yake tafsiri, tunakwenda kucheza katika kiwanja kigumu.
Kiwanja kigumu kivipi? Kwa sababu uwanja huo unaosema mgumu, wenzako wapo ambao wanapata matokeo hapo. Uwanja mgumu kivipi Azam Complex?
Nani amepata matokeo? Nazungumzia mwenyeji Azam Football Club hajawahi kupata matokeo mazuri katika ule uwanja katika mechi za kimataifa.
Sasa Kisugu, kama Azam anakosa matokeo, kwa nini Simba akose?
Simba anaweza kupata matokeo, lakini nimesema tunakwenda kwenye kiwanja kigumu. Haina maana ugumu unaozungumzia Simba atakosa kwenda kupata matokeo. Mazingira ya football ya Tanzania hivi sasa yanajulikana. Siasa imechukua nafasi kuliko uasilia wa football kwenye nchi hii. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninapozungumzia uwanja kigumu, naamini wenzangu naosoma nao Cuba wamenielewa, watu wa Simba Sports. Na ndio maana nachukua nafasi hii kwa kupitia Bato TV na Nyundo TV kuwaomba sana viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, tuwe makini na hii mechi. Dua na sala ziendelee ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri.
Kuna watu ambao unawaacha njia panda kidogo hapa. Unapoambia uwanja mgumu, waliosoma Cuba wanakuelewa, lakini kuna wale ambao hawajasoma Cuba bado hawajakusoma, hawajakupata. Mtu aweke wazi hapa Azam Complex.
Na ndio maana nimewaweka wazi, nimewaambia katika kiwanja ambacho Simba tunachokwenda kucheza, mwenye uwanja wake hajawahi kupata matokeo mazuri katika mechi za kimataifa. Wale ambao hawajasoma Cuba wakitaka kunielewa, nawapa mfano ambao uliokuwa hai kwamba Azam Football Club anahitajika goli moja tu ili aweze kupiga hatua nyingine katika mashindano ya shirikisho. Misimu miwili ameondolewa kwenye uwanja wake. Hapa kuna funzo ambalo wana Simba tunahitajika kujifunza. Naamini Simba tuko vizuri, naamini Simba ni timu kubwa, na naamini tunakwenda kupata matokeo Chamazi Complex. Lakini nasema tunakwenda kucheza katika uwanja mgumu. Maana yake kwa kupitia Nyundo TV, Bato TV, ukiona nikikalia ndimu Simba anaweza kupata ushindi, nenda kakalie ndimu. Ukiona nahitajika kuvunja yai la kuku la kienyeji Simba akashinde, nenda kavunje. Ukiona kwamba mimi natakiwa kukaa kwenye maji siku nzima, nenda kakae. Tunachotaka Simba kuiona na qualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba Simba inabidi waingie kwenye engo za kitaalamu.
Wenyewe wanakuambia wafanye mazingambo uchawi kidogo ili kuhakikisha mnashinda hiyo mechi.
Nimesema hivi, yoyote anaona kwamba chochote atakachofanya Simba anaweza akapata ushindi akafanye. Lakini najua ndani ya pitch Chamazi Complex wanamume 22 wanakutana huku 11 na huku 11. Hao ndio wanakwenda kuamua nani anaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ninachoamini mimi, niwaambie tu Watanzania wengi, football ni dakika 90. Football ni dakika 90. Lakini kwa nini maandalizi ya mpira yanachukuliwa zaidi ya wiki mbili, wiki tatu nje ya uwanja? Maana yake dakika 90 ni kwenda kukamilisha tu zile dakika 90. Sio vizuri? Lakini maandalizi ya mchezo yote yanakuwa nje ya uwanja. Sio vizuri? Leo unaweza ukaambiwa kwamba Simba ndo anaingia kambini leo kujiandaa na mechi dhidi ya Power Dynamo. Sio? Leo unaweza ukaambiwa Power Dynamo anaingia kambini kujiandaa dhidi ya Simba Sports. Leo ni tarehe ngapi brother? 26, si ndio? Kuna siku ngapi mbele? Maana yake maandalizi ya mechi sio tu dakika 90, maandalizi ya mechi yanaanza nje dakika 90 kwenda kukamilisha. Na ndio maana nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba tubaki kwenye dua na sala. Niombe sana viongozi wa Simba wawe makini na namna ambavyo mchezo tunapokwenda kucheza. Niwaombe sana wachezaji wa Simba, wanachama na mashabiki wa Simba, tunahitaji kuiona Simba inakwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ndio maisha ambayo Simba Sports tunazoea.
Lakini watani zako Azam Complex ni uwanja ambao anafanya vizuri kwelikweli, uwanja ule pale. Ameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Asas kwa mabao mengi kwelikweli kupitia uwanja ule pale. Anakuja kukutana na El Merreikh ya Sudan kwenye uwanja ule pale wa Azam Complex. Mechi za ligi kuu amechezea pale na zote ameshinda vizuri kwelikweli, na mpaka sasa hivi anaongoza ligi. Kwa nini wasiwasi kwa Simba na Azam na sio Yanga na timu nyingine ambazo zinachezea pale?
Umeshasema kuna Simba, umeshasema kuna Yanga. Akili huwa hazifanani, kila mmoja na mtazamo wake. Na ndio maana muda mwingi nilikuwa nazungumza na watu wa Simba Sports wanielewe, sio watu wa Dar es Salaam Young Africans. Wao kama kiwanja kwao chepesi, wao kama wakienda wanapata ushindi watabaki kwa wao. Sio umeelewa vizuri? Wamecheza ligi mara tatu NBC, wamepata point 9 pale. Sisi tumecheza mara tatu NBC, tumepata point ngapi? Point 9. Si ndio? Sisi tumepata pointi 3 tukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, maana yake katika lugha nyepesi, sio katika uwanja wetu wa nyumbani. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao kama wanakwenda kupata matokeo mepesi ni wao. Wao kama wana uwanja wanaona nzuri ni wao. Mimi nachukua tahadhari kwa timu yangu. Nachukua tahadhari kwa mashabiki wenzangu. Nachukua tahadhari mimi kwa viongozi wa Simba. Tunajua namna hizi mechi zinavyochezwa. Tunajua siasa ya mpira kwenye nchi ilivyoingia kushika hatamu. Tunahimizana. Tunaambizana. Kwa sababu tumezoea kuna maisha kwenye football Simba ya kuishi. Moja ya maisha yetu kuona klabu yetu inakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini huwezi kufika robo bila kwenda group stage. Kuna namna ya kuhimizana. Kwa hiyo nichukua nafasi hii. Wao kama wanaona mechi wamemaliza, kikubwa sisi tuombe dua.
Kama wana wameimaliza.
Kama wanaona mechi wamemaliza, kikubwa tuombe dua, wapite barabarani, wafanye sherehe, wafanye ugwaride, tayari wameshakwenda group stage.
Lakini Azam Complex ni ngumu, pagumu.
Sisi kwetu tunajua ni uwanja mgumu, tunakwenda kwa heshima kubwa, tunajipanga sana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika uwanja Chamazi.